على مكسب الطاعات يا رب قونا وصف معاشنا من مريض ومشطنا.
Tumekuja maukhti kadha wa kadha wa maalima maustadha, tumetanganyika hapa sote, tumekuja kusoma dua kumwombea Mungu ndugu yetu Nuru Jeizan apate haki yake.
الله
Mwenyezi Mungu atujalie dua zetu ziwe za kutakabaliwa, naye mwenzetu apate haki yake ambayo ya kisawasawa, apate urithi wake, apate haki yake.
مصريا أقل آخرتنا وقبل دعائنا مصريا
Kama kawaida yangu ninavyosema kuwa hatutorudi nyuma mpaka haki isimame, na tunatarajia koti itaamua haki na koti itasimama na haki na itasimama na Nur Jeizan kwa haki, si kwa dhulma.
يحيي البلاد بسقياه إلهي يا إلهي.
Dua inshallah na mwezi huu mtukufu na siku tukufu na saa hizi za kabul, inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie. Na hii dua sababishwa sisi kuisoma hii dua, tunataka amani na vile vile twampigania ndugu yetu mtoto wetu Nur Jeizan ambaye amedhulumika, mume wake amefariki, amewatiwa na watoto, ana watoto mayatima, lakini haki yake yataka kudhulumiwa.
فرج علينا يا رب نصرا الله.
Basi sisi hatuna nguvu, mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu, na tumhukumia Mwenyezi Mungu. Na sisi kama kina mama twamuonea imani yule, yakimpata yeye ni kama yametupata sisi sote.
وعشنا من الأوزار لم ندري ما نقول ولم ندري أي الدار بعد الفناء رجوناك.
Kwa hivyo leo tumejumuika hapa kwa siku hii njema. Nataka kuambia kina mama, wallahi nasema manake tushafanya kila kitu, lakini tuomba Mwenyezi Mungu asimamishe mpanga wake wa haki. Twamuomba Mwenyezi Mungu atusimamishe upanga wake wa haki kwa huyu Nur apate haki yake, na alomdhulumu wafedheheke wote inshallah. Hatutaki chochote kutoka kwao, lakini twasema tunataka Nur apate haki yake, na ikiwa ni kweli imetukuliwa deni kweli, basi watoke waseme ni kweli Nur yuko tayari kuilipa, hajakataa, lakini ile dhulma ndio haitaki. Kwa hivyo mimi nasema hivi, wanawake wenzangu, women's power, women's power.